Wakulima wa zao la korosho wilayani Tandahimba mkoani Mtwara wamedai kuwa agizo la serikali la kuwataka kutouza korosho nje ya mfumo rasmi wa stakabadhi ghalani linawafanya kuishi katika mazingira magumu kwa kusubiri fedha kwa muda mrefu. Tayari uongozi wa mkoa wa Mtwara umetangaza kutaifisha korosho na chombo cha usafiri kitachotumika kusafirisha korosho zitakazonunuliwa nje ya mfumo huo pamoja na kumfikisha mahakamani yeyote atakayekamatwa amenunua korosho nje ya mfumo wa stakabadhi ghalani. Martina Ngulumbi ameandaa taarifa ifuatayo.
Wakulima wa zao la korosho kutoka tarafa ya Namikupa wilayani Tandahimba wamewaambia waandishi wa habari waliotembelea kata hiyo kuwa wanauza korosho nje ya mfumo wa stakabadhi ghalani maarufu kama Kangomba kwa sababu ya kupata fedha za kuwalipa vibarua wanaosaidia kuokota korosho mashambani pamoja na kutatua matatizo mbalimbali yanayowakabili katika familia zao.
Kwa sababu si wakulima tunategemea korosho zetu tunavyozipata, kama wengine wanavyoenda kulimnaniliu shambani kuweka kibarua, inabidi wanapoweka kibarua wale wa kibarua wawalipe. Kwa hiyo wanaposema tupeleke ghalani, na kule ghalani hawatoi pesa kwa muda huo mpaka ufuate benki. Kwa hiyo je, yule atakayempa kibarua utamlipa kwa wakati gani?
Alafu na jinsi ninavyofanyia kazi, nafanya mimi huko na njaa, natabika, na matatizo, mpaka nina ukotokorosho moja moja, sipo ndani mule. Huko wajaanza kupima. Na mimi nina shida zangu, mwanangu anaumwa, mwanangu anasomesha, kuna daftari, kuna nini, sina kitu, lazima nichote nikauze nipate mahitaji.
Aidha, wakulima hao wamesema kuwa njia pekee ya kuzuia Kangomba isiendelee ni serikali kufanikisha upatikanaji wa fedha kwa wakati katika maghala ya kukusanyia korosho.
Serikali iangalie huu mfumo, wanavyosema Kangomba hakuna. Unajua Kangomba watu wanaifanya kwa sababu ya kuchelewa pesa. Kama pesa zitaletwa mapema, kwa mfano tarehe 1 ya mwezi wa 9 kwenye magulio yote kuna pesa, naye anauza Kangomba. Hawezi kuuza mtu Kangomba. Kwanza Kangomba inauzwa chini ya bei kuliko ile bei ambayo imetajwa dira. Kwa mfano leo Kangomba mtu ananunua 1200, lakini bei dira kule tuliambiwa ni 1300.
Mimi nashauri tu kwamba serikali iangalie kwanza upya, halafu ituletee pesa ili waweze kununua ule mzigo, kwa sababu hii Kangomba inalalamika kila siku, hii Kangomba haitaisha kwa mazingira haya. Kwa mazingira haya Kangomba haitaisha. Na kwa nini siishe? Kwa sababu mtu anafanya kazi akiwa na njaa, anafanya kazi akiwa na shida.
Hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego alitangaza rasmi kuanza operesheni Kangomba ili kudhibiti ununuzi holela wa korosho nje ya mfumo wa stakabadhi ghalani na utaratibu ambao haukubaliki.
Tatizo la Kangomba, ununuzi wa korosho nje ya mfumo na kwa utaratibu ambao haukubaliki. Kwa mwaka huu tumejipanga na kuboresha namna gani tutaenda kupambana na tatizo hili. Kwa hiyo pia leo naomba pia nitangaze rasmi tunaanza operation Kangomba kwa sisi wa mkoa wa Mtwara.
Mapema mwezi Agosti mwaka huu, Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba alifungua mkutano mkuu wa wadau wa korosho uliokuwa unafanyika wilayani Bagamoyo mkoani Pwani na kuwaagiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi katika mikoa inayolima zao la korosho kuhakikisha msimu wa mwaka huu 2016-2017 hakuna korosho itakayouzwa nje ya mfumo wa stakabadhi ghalani, vinginevyo hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.
Kwamba nimewaagiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na waende hivyo hivyo mpaka kwa mwenyekiti wa kitongoji kuhakikisha habari ya Kangomba isisikike tena. Kangomba ni watu wa katikati, walanguzi wanakula hela ya mkulima, hawalipi kodi kwa sababu hawauzi kwenye mfumo rasmi. Unaona? Kwa hivyo hili jambo nimelisema hapa, nadhani wote wamesikia, na hawa ndugu zangu viongozi niliowataja wapo, wamesikia maelekezo ya serikali, kwa hivyo wajibu wao kwenda kutekeleza. Ndio maana nimemwambia mkuu wa wilaya Kangomba ikishamiri kwenye wilaya yako, wewe ndio utakuhesabu ndio Kangomba namba 1.
Martina Ngulumbi, TBC, Tandahimba.